Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ili na mimi niweze kutoa mchango wangu katika hii wizara yetu ya TAMISEMI. Sina shaka kabisa na utendaji wa waziri pamoja na wasaidizi wake. Nampongeza sana sana Mheshimiwa Rais kwa namna alivyoweza kutupa fedha za kutosha katika manispaa yangu au jimbo langu la Musoma mjini. Sasa kwa leo ninayo maombi matatu machache. Ombi la kwanza, kama nilivyosema, namshukuru Mheshimiwa Rais ameweza kutupatia fedha milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Lakini vile vile sambamba na hilo ameweza kutupatia hospitali iliyokuwa ya mkoa. Baada ya kuwa tumejenga hospitali ya rufaa, sasa tumekabidhiwa rasmi kuwa hospitali ya manispaa ya Musoma. Sasa ombi langu sasa, kwa sababu tayari tunazo milioni 500 kwenye akaunti, lakini wakati huo huo tayari tunayo hospitali ambayo sasa tumekabidhiwa, lakini hospitali ile ina mapungufu mengi, haina fensi, maodi yamechoka pamoja na miundombinu mbalimbali. Mheshimiwa Waziri, ombi langu kwako dogo tu. Hapa nilipo ninayo barua ya kuomba kubadili matumizi ya zile fedha zikatusaidie kuboresha ile hospitali iweze kuwa hospitali ya kisasa kwa ajili ya manispaa ya Musoma. Naomba watumishi wetu waje wachukue wakupatie ili hilo tuwe tumemalizana nalo kabisa. Lakini ombi la pili, Mheshimiwa Waziri, pamoja na hiyo hospitali yetu ambayo sasa ni hospitali ya manispaa, kulingana na ikama yake inahitaji iwe na watumishi 200, lakini mpaka hivi tunavyoongea inao watumishi 45 peke yake. Kwa hiyo ninayo barua ya pili hapa ya kukuomba tuweze kupata watumishi, kwa sababu mpaka hivi sasa tuna zahanati nzuri na tumepata fedha za kutosha, tuna vituo vya afya vizuri, tumepata fedha za kutosha. Hebu sasa tuboreshe hiyo hospitali yetu ya manispaa ili watu wetu wa Musoma waweze kupata huduma nzuri, ili waweze kuendelea na maisha yao ya kila siku. Hilo ni la kwanza. Lakini ombi la pili, mwaka jana nilisema hapa bungeni kwamba pale kwetu Musoma kwenye ile shule ya Mtakuja ni shule ya siku nyingi, shule kongwe. Sasa shule ile imechoka, na kusema kweli kwa mwaka huu bahati nzuri tumepata fedha milioni 90 kwenye shule ile, lakini hizi fedha ambazo tumepata ni kwa ajili ya ukarabati. Ombi jingine nalolisema, ile shule Mheshimiwa Waziri, mimi niliomba kwamba ukipata nafasi njoo ujionee mwenyewe. Kama ingekuwa ni shule ya private tungekuwa tumeikondemu, yani haina sifa za kuwa shule kwa sababu mabati yametoboka, makenchi yamechoka, yameliwa na mchwa, lakini baadhi ya vyumba vya madarasa havina hata lenta kwa sababu ni vyumba ni madarasa ya zamani. Kwa hiyo ombi langu la kwanza ni kwamba zile fedha badala ya kukarabati kitu ambacho hakikarabatiki, tunaomba zile fedha zitumike kujenga vyumba vipya vya madarasa, lakini tuongezwe fedha nyingine ili ile shule yote iweze kujengwa vizuri na watoto wetu waweze kusoma vizuri. Swala jingine Mheshimiwa Spika ni swala la madawati. Leo kama kuna tatizo tunalo katika nchi hii hasa kwa shule za misingi ni swala la madawati. Watoto wetu, kama mimi pale kwangu, nusu ya watoto wa shule za msingi wanakaa chini. Sasa serikali imesema hivi, watoto wazazi wasichangishwe, lakini wakati huo serikali haitoi madawati. Na hata ukiangalia katika hii budget tulionayo mpaka leo haionyeshi kama kuna madawati tutayapata. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Waziri ningeomba wakati unasimama uzungumze kinagaubaga namna gani tunamaliza tatizo la madawati. Tofauti na hapo, Mheshimiwa Waziri, wewe jua shilingi yako lazima niing'ang'anie. Haiwezekani shule tumepata fedha za kutosha, lakini madarasa mapya yamejengwa, lakini ukienda mle watoto wanakaa chini. Hii ni aibu na ni jambo ambalo halikubaliki hata kidogo.
Lakini jingine najaribu kuzungumza kwa haraka haraka ili niweze kumaliza ya kwangu, ni swala la hizi ajira kwa walimu. Tunaipongeza sana hii serikali ya Mama Samia kwa ajira nyingi ilizozitoa. Sasa leo ukiangalia wakati mwingine, Mheshimiwa Spika, ni vitu vya ajabu sana. Tunao walimu wengi ambao serikali imewasomesha alafu wamekaa tu pale hakuna ajira. Upande huu wa pili wanafunzi wetu wako madarasani lakini hakuna walimu. Yaani upande huu walimu wapo, serikali imewasomesha, hakuna ajira. Upande huu wanafunzi wapo na miaka inaenda lakini hakuna walimu. Kwa hiyo ombi la kwanza, ajira kama hizi zinazopatikana, we angalia tu, gawa ratio, angalia Musoma ni ajira ngapi, tuambie Musoma tunawapa ajira 500. Na cha pili ni kwamba wale walimu wanaojitolea tuwe tunawapa kipaumbele. Advantage yake ni moja. Yaani leo inatokea kwamba yuko mwalimu ambaye alivyomaliza sasa miaka 4 iliyopita alienda kulima au alienda kufanya shughuli zingine, lakini yuko mwalimu ambaye amejitolea toka alivyomaliza shule. Leo nafasi inapatikana, unakwenda unamchukua yule ambaye alikaa miaka 4 bila kutusaidia, wakati yuko mwalimu aliyejitolea. Kwanza hata huyu aliyejitolea tu yeye mwenyewe kwanza imemfanya aendelee kuwa current kwa sababu ameendelea kupractice. Kwa hiyo tunadhani hilo, bahati nzuri kwa sababu liko kwenye uwezo wako, hebu tusaidie kuhakikisha kwamba linakamilika. Baada ya kusema hayo,
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.